Leo mada yetu itazungumzia umasonia. Wao wanasema Freemasonry, ufrimasoni. Watu wanasema mengi sana kuhusiana na hawa watu, ya kwamba je, hawa ni chama labda, hawa labda ni dini, umasonia ni kitu gani, chanzo chake, asili yake, nani muasisi. Kwa hiyo kila mmoja anasema yake, lakini kwa leo insha Allah, na hii ikiwa sehemu ya kwanza, tutazungumzia kwa undani kabisa nini maana ya almasonia ama Freemasonry. Umasonia ni falsafa. Tunaposema Freemasonry, hii ni falsafa, na falsafa hujenga imani na imani hujenga dini. Kwa mimi ukiniambia hii ni dini ya machama, nitakwambia ni dini kwa namna ambavyo nimewasoma makala zao, vitabu vyao na vyanzo mbalimbali vya watu ambao wanaijua vizuri Freemason, ima kwa kuwa wanachama kabla ama labda kwa kuendelea kuwa wanachama. Uislamu, Freemasonry kwa maana ya umasonia, mabwana wanaamini kunako uwepo wa nguvu kubwa kuliko zote. Wanaamini kunako uwepo wa akili kubwa kuliko zote. Wanaamini kunako uwepo wa uwezo mkubwa kuliko wote. Wao wanasema great architect of the universe, kwamba huo uwezo ni huyo muumba msanifu mkuu wa ulimwengu. Kwa kifupi wanaandika G alafu A alafu O alafu T alafu U. Na neno G kuna wakati wanasema tunamaanisha Mungu kwa maana ya God, lakini kuna wakati wanasema tunamaanisha great architect of the universe, huyo msanifu mkuu wa ulimwengu, kwa maana aliupanga vizuri, akaweka nyota, akaweka sayari, akapanga mabahari, kila kitu kakitengeneza yeye. Na umasonia una nguzo, yani ni kitu ambacho kimepangwa kikapangika. Na ninaposema kwamba ni dini si bahatishi, hapana. Ni kwamba Mason wana tukusi. Tukusi ni matambiko, ni mifumo maalum ya ibada ambayo inaendana na tarehe maalumu, masiku maalumu, na masaa maalumu, na mavazi maalumu, na eneo maalumu. Tukusi. Katika nguzo za umasonia ni wisdom, busara, watu kuwa na hekima, kwamba mason kwa maana mwanachama yule lazima awe na hekima ya kujua namna gani ataishi na watu. Alafu strength, lazima nguvu ipatikane, nguvu ya akili, nguvu ya pesa, uwezo, mali, lazima nguvu ipatikane. Huwezi kaishi kigoigoi tu. Alafu beauty, uzuri vile vile lazima uangaliwe. Kwa hiyo wana nguzo, alafu wana alama, alafu wana amini ya kwamba yupo mwasisi, kama ambavyo tutakuja kuona wanamuita Hiram Abif, aliyekuwa ni architect wa hekalu la Nabii Suleiman salamullahi alayhi. Kwa hiyo ni dini ambayo ndani yake kuna mambo mengi sana ya siri, hawataki watu wayajue. Hivyo takiwa mtu awe makini wakati anazungumzia umasonia. Almasonia au ukhuwatul bannaina al-ahrari hiya munadhama ukhawiya alamia yatasharaku afraduha aqaida wa afkara wahida. Mason, ufrimasoni, maana yake ni udugu wa wajenzi huru wa ulimwengu. Maana yake ni nidhamu ya udugu kiulimwengu ambayo wanachama wake hushirikiana katika masala ya akida. Akida ni imani. Ikishakuwa akida, maana yake dini ipo hapo. Katika masala ya fikira, kuwa akida yao ni moja na fikira yao ni moja.
Fima yahusu al-akhlaqa almawaraiyati wa tafsir alkauni, katika yale mambo yanayohusu akhlaqi, tabia ya vitu ambavyo viko nje na ulimwengu huu wa mazingira, metaphysics. Yani wanaamini vitu visivyoonekana, na sisi Waislamu tunafundishwa Qur'ani ya kwamba kuna vitu ambavyo havionekani. Kwa unaona moja kwa moja kwamba falsafa ya umasonia ni dini. Wa tafsir alkauni, na kuutafsiri ulimwengu namna ulivyo, ulianza wapi, unakwenda wapi, upo wapi, walhayati, na maisha.